Shughuli za kawaida zililemazwa mjini Bungoma baada ya mamia ya vijana waliojitokeza kuandamana kote mjini Bungoma wakipinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024, huku wakiwanyoshea wabunge waliopiga kura ya ndio kupasisha mswada huo huku na kuwataja kuwa wasaliti na wasiopenda jamii ya Magharibi. Eric Wechave Lumbasi amekuwa mjini Bungoma na viunga vyake akifuatilia maandamano hayo ya vijana waliokuwa wakiupinga mswada huo.
Wakiwa wamebeba mabango, vijana hao wamehoji kuwa kamwe hawaungi mkono mswada huo wa fedha, wakisema una mapendekezo ya kumkandamiza mwananchi wa kawaida.
Sisi kama vijana wa Bungoma tumekasirika sana na wabunge wetu ambao walipitisha finance bill. Hii finance bill sisi kama vijana Gen Z Bungoma tuliichambua kinagaubaga, tukaangalia ndani, and we saw that the finance bill is not worthy for the youth, for the women and for the men of this country. As the youth of Bungoma, we reject taxing pads, we reject taxing land, we reject taxing our people.
It is very impunitive. And as young people, we are agitated and we are on the streets today just to raise our voices and say, reject the finance bill. Na kwa viongozi wetu ambao ni our MPs, tunasema kwamba kwa wale ambao walisema no, nyinyi ndio sauti ya wanyonge na nyinyi ndio sauti ya hustlers. Kwa wengi ambao mlisema yes, as young people, as a young generation, we feel so much betrayed.
Wametoa wito kwa Rais William Ruto kupunguza safari za nje za nchi, huku wakikashifu fedha zilizotengewa ukarabati wa makazi ya rais na naibu wake, wakisema ni maswala yasiyo na umuhimu kwa mwananchi wa kawaida.
Tafadhali Mheshimiwa Rais, mahali imefika, kindly go slow, wachana na mambo ya kusafiri nje. Kwa niaba ya Wakenya, mimi niko na kuambia hiyo safari umeshafanya ya nje, foreign travels, imetosha kukupea experience ya kutosha ya kurani nchi. Mimi nakuomba wachia hapo kwa muda, rudi kwa ofisi.
Unajua wabunge, we elected leaders wenye wanajali matumbo zao, so walifika huko wakapewa pesa, kazi yao ilikuwa tu kusema yes na wanaingiza hizo pesa, but for Bungoma people wametubetray sana, wametuumiza sana na tunaumia.
I'm bleeding for my country. I'm bleeding for this nation. My message to Bungoma County, Mr. Wetangula, I will quote what Sifuna said. You are using your parliament. You are the DJ.
Kwa upande wao, viongozi wa kidini wameitaka serikali kuwasikiliza vijana hao, wakisema ujumbe wanaotoa kutaka ushuru kupunguzwa na ufisadi kudhibitiwa unastahili kukumbatiwa na serikali hiyo.
Mimi naamini kwamba kuna finance bill ya 2023-2024. Hiyo already iko na shida, haikutatuliwa, na tena ingine hii ya 2024 ambayo iko katika bunge letu kwa sasa, bado ya nyuma iko na utata, Wakenya hawakuridhika nao. Kwa hivyo ingekuwa vizuri kwamba sheria hizi zingewekwa kando kwa sasa, tuongee, Wakenya waongee, vijana waongee, wasikizwe. Wakishasikizwa wawekwe sheria ambazo zinamlinda watu wote.
A demonstration, but the problem is that kuna vijana wengine wanakuja kwa attack wengine. Waswahili wanasema mgala muue na haki umpe. So it is very, ni vizuri kwamba watu, serikali isikie malilio ya watu, and then hawezi kwa counter power with power.
Hata hivyo, baadhi ya vijana walijeruhiwa kwenye maandamano hayo, kama kijana huyu anayetuhumiwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi walipokuwa wamefunga barabara ya mji wa Bungoma, huku wakiwarushia polisi mawe. Huku wengine wakijeruhiwa walipojaribu kuzuia maandamano hayo kufanyika. Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.